Kuna Ibraah kama jinsi ambavyo tulikupromise kutoka mwanzo. Umeshanielewa eh?
True, true.
Chinga yuko hapa amekuja na crew yake nini. Karibu kwenye Empire bana.
Thank you so much, bro.
Uko fresh lakini mbona umeacha gym?
Yeah, mimi niko vizuri sana. Harakati nyingine za kimaisha tu.
Harakati wapi bana Ibraah bana Ibraah?
Bana bana Ibraah bana bana wewe.
Sasa tunajua gym pia inahitaji muda wake pia. So tuna balance kidogo muda kwa sababu kuna vitu vingine pia vinatuhitaji pia. Yeah.
Kwa sababu hebu ni
Kwa hiyo kuna vitu vimemweka busy, yani anakosa lisali moja masaa mawili ya kwenda gym.
eti kweli bwana Ibraah kweli.
Yeah.
Afuata albamu yako ujue the way unavyo ilivyo promotion yake umeridhika nayo.
Mimi naona ni sahihi kabisa kwa sababu kwani nini maana ya msanii? Msanii ni uandike kitu kizuri watu wa enjoy muziki. Afu kitu kizuri waga kinajipromotigi chenyewe kinaondokaga. Ni albamu yangu nimeamka tu usiku nikamwambia bana albamu bana toe tu leo bana.
Okay.
Kwa sababu kuna vitu haviwezi kuwa sawa, lazima tukae sawa. Yes, albamu ikatoka na inafanya vizuri. So far mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kila msanii anaweza akafanya hicho kitu na albamu ikafanya vizuri pia.
Inaonekana ni kama ulikaa nao sana afu ukachoka hivi ukaona.
Yeah, of course, kwa sababu albamu yangu mimi nilimaliza kabla hata tujaondoka kwenda kwenye tour ya USA. Yeah, so nilivyorudi paka vitu vingi vika happen, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, yes. Yeah.
Hongera bana.
Thank you so much, bro.
Kama album inafanya vizuri hilo ndo jambo la msingi. Sasa wewe busy mwingine ni wa nini sasa hivi ambao wanakufanya usipige hata tizi?
Eti bwana.
Kikubwa ni kuhakikisha tu mashabiki zangu wana enjoy zaidi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nahitaji kutoa hit song kila siku, so nahitaji kuwa busy pia na kazi yangu. Yes. So sometimes nakuwa busy sana na kazi yangu na kuhakikisha nini nafanya ili watu wangu wa enjoy zaidi na zaidi kwa sababu wanahitaji kupewa vitu vizuri zaidi. Yes.
Unaamini kwamba kwenye brand yako pia muonekano wako umekutengeneza na ulikuweka sehemu fulani?
Yeah, of course.
Basi kama umeelewa basi hamna noma Ibraah.
Ataishi nalo, si ndio?
Si ndio?
Hasa katika vile vitu ambavyo vimekwamisha album kutoka itakuwa ni vitu vingi sana. Kimoja labda kama unakumbuka kilichosababisha sana ikakaa ndani.
Unajua muziki ni biashara, lazima uende na timing pia. Uangalie muda ambao uliopo, nini kinaendelea, mji, jiji linasema nini, kwa sababu jiji lina mambo mengi.
Na kazi.
Unaweza ukaamka asubuhi ukakuta bana zimevuja huku bana connection ya you know. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bana, albamu inafanya vizuri, yes, of course. Yeah.
Big time.
Hongera sana kwenye mziki mnene. Show zako yani zinaonyesha kabisa huyu jamaa amejipanga. Yani Ibraah yule na Ibraah huyu ni watu wawili tofauti.
Yeah, so thank you so much.
Big up sana for that. Au ndio mazoezi ya mziki mnene amefanya usiende gym?
Uko busy na show?
Mziki Mnene ni show kubwa na ni show ambayo kwa upande wangu mimi naipa nafasi kubwa sana kwenye kazi yangu ya muziki kwa sababu ni show ambayo inakusanya watu wengi, ni show ambayo inatembea mikoa mingi, kwa sababu tunahitaji kumeet na mashabiki zetu, kuona ni kiasi gani wana enjoy muziki. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba Mwenyezi Mungu azidi kuipa nguvu, izidi kukua zaidi Mziki Mnene japokuwa ni kubwa sana. Yeah.
So experience inakuwaje? Unajua ile ni show ya mchana alafu mtu nyomi.
Inategemea kwa sababu kila siku mtu unaamka tofauti na unakuwa na vibe tofauti pia. Yeah, mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kila nilipopita nilienjoy na mashabiki zangu. Yes. Yeah.
Kumchinda kumnilu. Mlituonea sana.
Ni kuwakusanya. Tuwaleta hivyo wanaenda hivi. Tuwaleta hivyo wanaenda hivi.
Yeah.
Kupiga show na Kinata pia kuna namna yake kwenye stage, eh?
Naweza nikasema ni mziki wa tofauti pia kwangu mimi pia kwa sababu sijawahi kufanyaga singeli before. Ni mziki ambao ulikuja watu wakaupokea vizuri kwa sababu waliuangalia kwa jicho lingine la Ibraah kufanya kitu kama hichi ni sawa, lakini pia ni idea nzuri pia alitafuta Kinata.
Yeah.
Yeah, so ni kitu kizuri, ni kitu kikubwa, nyimbo ina vibe, ukipanda stage watu wana enjoy.
Yeah.
Yes.
Sawa.
Mnasapotiana sana. Yaani mkikutana kumchinda kumnilu pamoja.
Wakikaaga sehemu moja.
Yaani ni familia kabisa. Kuna kitu gani ambacho maybe mnataka kukitengeneza kwa ajili ya watu wa kusini?
Mimi ninachoamini, naamini tu kwenye upendo. Mimi napendana na msanii yeyote ambaye yuko sawa, yani yuko sahihi, ana noma na mtu, yuko yes. Yeah.
Tuna video mbili sasa hivi kwenye ile album. Hii ya mwisho tulishoot wapi?
Tulishuti Arusha. Yeah.
Nyingine zimeshakamilika tayari.
Video zipo na soon hivi naachia video nyingine. Yes, nadhani mashabiki zangu wakae tayari kwa kuenjoy vitu vizuri. Yeah.
Hii sio video yako, kuna video nyingine pia ushawahi kuifanyia Arusha eh?
Yeah, ni video kama ya tatu I think. Yeah.
Why?
Ni sehemu fulani tu hivi ina vitu vyake yani. Ukisikia Arusha basi ina vitu vyake. Vitu fulani vya amazing, yes. Yeah.
Kwa lazima ukisikia vitu fulani amazing.
Siku hizi ameacha.
Acha.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ameacha.
Ibraah na mambo mengi sana.
Zamani kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila sentensi.
Ibraah akaona sasa hivi ni waache kidogo. Ana style zake ameamua kupita nazo nyingine. Big time.
Yeah man. Tuko live na Ibraah. Usisahau tarehe 1
Hii marathon yote.
Kwa kweli sio muongo, sijashiriki, lakini ni kitu kizuri kwa sababu pia inajenga afya. Yes, so ni kitu kizuri sana. Yeah.
Sawa. Hivi unasomaga comment zako za Instagram?
Comment za Instagram. Yeah, napitia kwa sababu vitu vinakuwa ni vingi. Siwezi kumaliza zote lakini yes, napitiaga.
DM.
Na DM huko umekuja ni nyumbani. So inategemea lakini yes.
Uwanja. Sawa.
Kina nani wako busy sana kwa DM?
Ni mashabiki zangu. Yes, ni mashabiki zangu na watu wengi wanatoa comment tofauti tofauti kwa sababu kama mtu mwingine yuko USA, wengine wako London, wengine wako Paris. So mtu mwingine hawezi kukufuata WhatsApp kwa sababu hana namba, lazima adondoshe comment. Kama hujaona comment anakutumia ujumbe, lazima usome.
Yeah.
Yes, kikiwa kitu kizuri unaweza pia ukamshukuru kwa sababu ni kitu kizuri pia mtu kukutumia ujumbe ambao utakufurahisha wewe kama msanii, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa ajili ya watu. Yeah.
Umeshawahi kuitumia comment ya shabiki ku change kitu kwenye mziki wako? Ama hata labda sehemu ambayo unatokea kwa ajili ya kufanya performance?
Yeah, of course, cause mimi naamini kwamba kila neno lina maana yake, na nimejifunza vitu vingi kwa sababu kipindi ambacho nimetoka pia kulikuwa na competition kubwa, kulikuwa na vitu vingi vinaongelewa. So yes, vitu vingi vimenichange. Yes, mashabiki zangu mimi naamini kupitia mashabiki kwa sababu wao ndo wanakuona kwa jicho lingine ambalo wewe huwezi kuliona. Yes.
Mna chat DM na Country Boy vile?
Yeah, Country ni mwanangu, yes.
Kana muulize.
Eh? Si familia mtawanyiko.
Familia mtawanyiko.
Volcano. Ga. Sawa. Tu.
Na Miriam Odemba vipi? Mna chat DM?
Yeah, she's my sister, lakini DM ni mbali, WhatsApp tu sawa.
We.
Yeah.
Mwanao kacheka, yani mpaka anacheka mpaka anainama, yani aliposikia sister.
Kakusanya nao kaendaga airport kumpokea.
Peleka na maua nini?
Kumbe Ibraah anashikaga na maua bwana.
Bwana. Mimi sijawahi kumpa sister yangu maua. Wewe vipi?
Ninatolea wapi? Wewe ulinzi wote ule kisa Miriam Odemba kisa wale.
Tolea kunchinda peleka kunilu.
Jamaa, hujaondoka tu mpaka sasa hivi.
Au leo kuna shughuli gani hapa Ibraah?
Hapa kikubwa ni kuambia watu kwamba burudani ipo ya kutosha. Yeah, The King of New School inaendelea kufanya vizuri na video letu limetoka, so kama hawajapita bado YouTube, hawajaenda kuenjoy labda muziki sehemu yoyote ambayo unaamini kabisa nyimbo za Ibraah zinapatikana. So nenda sasa hivi, nenda kaenjoy muziki mzuri kwa sababu burudani sio na kiwango inakusubiri wewe.
Ana maneno yake tiso na kiwango.
Yaani huwezi kuipima yani.
Huwezi kuipima yani. Hasa katika hizi shows ambazo tumefanya, nitegemee kuona baada ya muda gani utakuwa umeandaa show zako mwenyewe.
Nadhani soon kwa sababu albamu yangu sijawahi kuperform popote yani sijawahi kuperform popote, yeah, so
Hivi kweli kwa hapa msikini unaona fresh yani kausha nini? Huja perform bado?
sijaperform. Nakumbuka niliperform nyimbo moja tu, niliperform nyimbo mbili. Nakumbuka niliperform Duveti Mtwara, lakini pia nikaperform Nimemotea Njombe. Yes.
Ila bado hujaiperform album yako.
Yes, bado sijaperform album yangu.
Umegusagusa tu.
Yeah.
Una mpango nayo maalum ya performance yake tu.
Tunakusikiliza.
Of course, kwa sababu ni kitu kikubwa na album sio kitu cha mchezo mchezo, nyimbo 17 zimekaa pale.
Yeah.
Yeah, ni kitu kikubwa, yes.
Kwa hiyo kutakuwa na show fulani hivi mwaka huu au tusubiri mwakani?
Yeah. Of course. Yeah, ni mwaka huu, yes. Yeah.
Penda confidence za hivyo.
So wewe
Sema kuperform nyimbo 17 sio mchezo.
hayo ni kazi kubwa.
Sio mchezo, lakini kama nishawahi kuperform kwenye nishawahi kuperform zaidi ya hizo nyimbo Sababu nilifanya mazoezi na nikaja nikaperform kwenye Homa, I think nyimbo kama 15 kama sikosei, kama 12 hivi, so haziwezi kushinda 17.
Kwenye show moja.
Na aliwakanya.
Yeah, kabisa.
Aliwakanya sana. Sijui alikuwa na hasira na nani. Kuna vijana ndio kwa walimchanganya kwa sababu inaonyesha tunapoendaga live. Sasa katika zile video mbili ambazo zimetoka, nyingine ambayo itafuata itakuwa ni ngoma gani?
Yeah. Nyimbo ziko nyingi na tumeshuti ndani na video kama tatu kwa management ita choose kwamba ni hii itaanza kutangulia au hii itafuata. Yes.
Hapo tatu umenichanganya. Yaani tatu katika hizi mbili unazijumuisha au tatu kivyake?
Hapana, ni video ambazo ziko ndani, yes. Yeah.
Zote ni mpya hizi. So waiting for that.
Yeah.
Yeah. Video, I mean audio ya video ya ngoma ambayo imetoka kwenye YouTube, Ibraah ambaye anakuambia ukaisikie, ukaitazame sio kuisikiliza.
Yeah.
Sisi tunakupigia hapa sasa hivi utaenda kuisikiliza, au sio?
Baada ya dakika kadhaa.
Tulia Delve, kuna haraka sana. Tulia, tulia Delve. Nataka niwakumbushe ujue kuna milioni 1 hapa inatoka.